Asante Mungu. Thank you, Father. Chukua nafasi ya kushukuru Mungu kwa ajili ya hizi miezi zote zimepita, si akili zako. Waliokuwa marafiki zako wameenda, hata wengi mlikuwa mmepanga mipango mizuri kwa ajili ya maisha yenu na wameenda, wewe umebaki. Mwambie Mungu kitu, si kwa akili zako, ni mkono wa Mungu. Asante Bwana, mkono wako wa rehema. Asante, umetuficha, umetuficha kwa maadui, umetuficha kwa maadui. Wamefanya njama, wamefunga na kuomba kwa ajili ya maisha yetu, lakini umetuficha. Maombi yao yamerudi kwa vifua yao. Bwana, umetuficha. Asante kwa sababu umetuficha. Baba, nakuheshimu kwa sababu unatenda mambo makuu asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wapendwa wa India. Asante kwa wale walio Qatar. Asante kwa wale walio Nigeria. Asante kwa wale walio Sudani. Asante kwa ajili ya wale walio Malawi. Asante kwa wale walio Tanzania. Asante kwa ajili ya wale Entariminia, my Father. Nyosha mkono wako katika ulimwengu wote kwa ajili ya ukombozi. Walio wagonjwa Bwana, na wachilia uponyaji, na wachilia rehema katika kila mji, na wachilia rehema Baba katika jina la Yesu. Kila mahali ambapo kuna vita Baba, Roho wako Mungu ukashuke na ukanene mema katika hiyo nchi katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika uwezo wako mkuu, kuna wale wako vitandani wamekosa tumaini, ukawachilia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Na wachilia uponyaji katika hospitali zote. Rima Pailova Lord Minia Penda Mayama Paponia Maikea, naona mji wa Holandi, Pilia Maika Lavel and Lapiniva, katika jina la Yesu Kristo. Baba, na wachilia uwezo wako mkuu, na wachilia nguvu za uponyaji, na wachilia uwezo wa wokovu katika jina la Yesu. Kila viwete, kila uwete wa kila aina, uwete wa mabiashara, uwete wa familia, na wachilia nguvu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kila maroza round about, na wachilia nguvu ya Mungu. Nafungua watu, na wafungua katika kila mibia katika jina la Yesu. Kila maroza familia, kila maroza laana za ukoo zikakatike katike katika jina la Yesu. Pokea uponyaji wako, pokea amani yako, pokea mahitaji yako, pokea amani ya Yesu, pokea rehema, pokea rehema katika jina la Yesu. Baba, ninakuheshimu. Mungu wa rehema, ninakuheshimu kwa ajili ya mchana wa leo. Ninakupa utukufu na ninakupa sifa. Na wachilia uponyaji wale wanaumwa na vichwa vya masaa right now, Palminia, Penvel and Lavel, pokea uponyaji katika jina la Yesu right now. Palminia, wale wanaumwa na maenta matumbo yao, Peremia, katika jina la Yesu pokea uponyaji, unakuja kwako. Haijalishi uko katika upaliminia, haijalishi uko ng'ambo, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Na wachilia uponyaji ndani ya Afrika, na wachilia uponyaji katika ulimwengu wote katika jina la Yesu. Baba, ninakuheshimu kwa sababu umetenda makuu. Asante kwa ajili ya kumponya yule mama.
Asante kwa ajili ya kumponya yule kijana. Asante kwa ajili ya kuponya yule mtoto. Asante kwa ajili ya kumponya yule mama anayejifungua. Palminia, alaminia, penfel, alivel, palminia, kila nguvu za kuzimu right now katika jina la Yesu. Baba, nakuheshimu kwa sababu unatenda makuu, unatenda maajabu asubuhi ya leo. Asante Mungu wa mbinguni. Chukua nafasi ya kushukuru Mungu kwa ajili ya ibada. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya ibada hii. Tunapoenda kusikia neno lako Bwana, ukanene mema, ukatukanye, tutakubali. Ukitukemea tutasikia Bwana, tukaweze kushika njia yako. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu kutukuongoza Bwana, ukatuongoze na ukatusaidie. Nashukuru kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Thank you. Kwa sababu tunaogopa dhambi. Haleluya. Ukiogopa dhambi utamwona Mungu. Ukiogopa dhambi utaona ile kitu ambacho unatafuta. Hakuna siku utafeli. Bwana asifiwe sana. Wacha twende moja kwa moja kwa neno. Twende katika Biblia zetu. Twende katika Hosea. Hosea 13. Pale wenye kuandika. Hosea 13.
Efraim aliponena, palikuwa na tetemeko, alijitukuza katika Israeli, lakini alipokosa katika Baali, alikufa. Na sasa wanazidi kufanya dhambi, nao wamejifanyizia sanamu kwa fedha yao, naam, sanamu kwa kadiri ya akili zao. Zote pia na pia ni kazi ya mafundi, nao huzitaja hivi: wanaume watoao dhabihu na wazibusu ndama. Kwa sababu hiyo watakuwa kama wingu la asubuhi, na kama upande utowekao upesi, kama makapi yaliyopeperushwa na tufani sakafuni, na kama moshi utokao katika boma. Lakini mimi ni Bwana Mungu wako tangu nchi ya Misri, wala hutamjua Mungu mwingine ila mimi, wala zaidi ya mimi hakuna Mwokozi. Mimi nalikujua katika jangwa, katika nchi yenye kiu nyingi. Kwa kadri ya malisho yao, kwa kadiri iliyo hiyo walishiba, walishiba na moyo wao ukatukuka. Ndiyo sababu wamenisahau mimi. Basi nimekuwa kama simba kwao, kama chui nitavizia njiani. Nitakutana nao kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake, nami nitararua nyama ya mioyo yao, na huko nitawala kama simba. Huyo mnyama mkali atawararua. Haya ndiyo maangamizo yako, e Israeli, ya kuwa wewe u kinyume changu mimi, kinyume cha msaada wako.
Hapo Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaona mwanadamu vile anavyoteseka. Ukisoma hapo mbele nasema kwamba alikuwa ameshajua Mungu sana. Na akajua ni Mungu. Haleluya. Na akajua ni Mungu. Lakini baada ya siku chache akawachana na yule Mungu.
Akarudia sanamu zile zile za babu zao. Na ndiposa unaona saa hii kanisa linateseka sana. Na si kwamba wengine hawajui, wanajua. Haleluya. Hata unaposikia watu wanakupiga vita, si kwamba hawajui ni kitu gani, kwa sababu gani wanakupiga vita. Wanakupiga vita kwa sababu unakataa sanamu zao. Haleluya. Wanakupiga vita kwa sababu unataka kuangalia neno la Mungu na kuliangalia na kulichunguza ili uweze kulielewa. Wanataka ukae ndani ambao hujui neno la Mungu. Hapo Biblia inasema vizuri kabisa, Ephraim aliponena palikuwa na tetemeko, tetemeko ya Mungu, tetemeko ya mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu yeyote aliye na Mungu ndani, hata ukae mahali kuna watu 20,000, huyo mtu mmoja wa Mungu lazima hapo kutetemeka. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu mmoja wa nani? Wa Mungu. Daniel na Meshaki na Abednego, hata kama Daniel alibaki peke yake, alitetemesha ufalme wote, mpaka mfalme mwenyewe akaenda asubuhi kuuliza, wewe mtu wa Mungu kokokumo. Haleluya. Sasa lazima wewe mtu wa Mungu uelewe maisha yako, kwa nini umeokoka, kwa nini unamtafuta Mungu, na mahali umetoka, umetoka wapi, na mahali saa hii wewe uko wapi, na mahali unaenda unaenda wapi, na umeamua nini katika maisha yako. Haleluya. Unajua hizi miungu, kuna watu wanapingana sana na hii mafundisho ya miungu. Wanasema kwa kuja watu na nyuma, hatunarudisha watu nyuma, na hii kitu ndio inatumaliza. Haleluya. Mimi huwa naangalia katika familia ya kwetu. Katika familia ya kwetu ile rika ambayo mimi naijua ni kama, sijui kama tumebaki watu ngapi. Eh? Nasikia mama si? Haleluya. Mimi huwa nakaa na kucheka. Wale waliokuwa huko chini 38, 27, 27, 30, 32, 38 walikatiwa hapo. Bwana asifiwe sana. Na saa hii mimi nikikwambia niko na wajukuu na vinaitwa nini? Vitukuu. Na unajua hao marika zangu walienda mapema, hata wengine walienda kimansolo manimani, hakuna. Sio kama nanipata. Hata watu wanaangalia ng'ambo ile ni kwa nini mwana? Hai, ile familia kuna mtu alibakia? Hakuna. Lakini ukirudi nyuma kile kitu kinamaliza watu ni madhabahu. Unaona hapa Biblia inasema nini? Inasema Israeli, lakini alipokosa katika Baali alikufa. Israeli ni watu gani? Maana magorombombo ni wakirwa. Msiseme pole pole, ni waokofu. Wale ambao wameenda mpaka wakajuana na Mungu. Wanaenda kwa waganga tena wanarudi kuhubiri. Wanaenda huko stream kwa maji, chukua majini tena huku unakuta wanahubiri. Siku moja mimi nilikuwa nafundisha mambo ya wachungaji. Kamwambia unajua kama uko katika Mungu na utaenda ujichanganye, hii alama ya Baali itakumaliza. Bwana asifiwe sana. Na ndipo unaonaga mimi huwa mara nyingi huwa nazungumza na watu waelewe. Ndio unaona kama mtu ameokoka, tunaenda tunaomba. Sasa ndio unazidi kwenda ndani. Yai.
Haleluya. Usipotoa ile bali ama usipoondoa yale maagano ya hizo vitu, bado utateseka. Na Mungu anakuachilia nafasi ya kutubu. Bwana asifiwe sana. Unaona watu wengi wanaoteseka saa hii, fuata tu polepole, utakuta huyu mtu alikuwa mzee wa kanisa, huyu mtu alikuwa mtoto wa mzee wa kanisa, huyu mtu alikuwa ni mtoto wa Mother Union, huyu alikuwa ni mtoto wa Leilida. Angalia tu ile shida saa hii iko. Bwana asifiwe sana. Na ukirudi kwa Biblia hiyo hiyo, sio ukirudi hapo ile, nasema watu wangu wanapotea kwa kosa maarifa. Lakini Bwana anasema nini? Anasema mimi nilikataa watoto wao, nilikataa baba zao, na nikarudi kakataa watoto wasikuwe wahubiri, kwa sababu bado bali siko kwa maboma. Kama benge bado siko kwa maboma, hata uende kuhubiri hakuna chochote. Na ndipo unaonaga watu wanakuwa wakali, hizi madhabahu zisivunjwe. Hayo vitu zilisha. Hizo zilisha msalabani. Na ukifuata unakuta kwa boma iko chizi mbili. Bwana sasa. Wapendwa, kama tutakubali ukweli, kwani Mungu yule Mungu aliyekuwa na Elisha alienda wapi? Na kwa nini wakati huo hafanyi kazi? Kwa sababu watu wako kwa mabali zao. Hapo Biblia inasema nini? Hebu soma hapo ile.
Lakini mimi ni Bwana Mungu wako tangu nchi ya Misri, wala hutamjua Mungu mwingine ila mimi.
Hakuna Mungu mwingine ambaye anayetakiwa kuabudiwa. Kama utaabudu vibuyu, huyo sio Mungu. Kama utaabudu milima, huyo sio Mungu. Kama utaabudu kwa miti, huyo sio Mungu. Kama utaabudu msalaba, huyo sio Mungu. Kama utaabudu mapete, hiyo sio Mungu. Kama utaabudu vitambaa na vipini, hiyo sio Mungu. Bwana anasema kutoka aliwajua, kutoka Misri aliwajua. Lakini ukienda hapo mbele anasema ni walienda wakadinda, wakajuana na Mungu. Na ile kitu siku moja nilikuwa nasema hapa, kama Mungu anatoka hata kwa boma yako, huwezi kusikia kama mabati bu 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 bu, ati Mungu anatoka. Si hata Samson Mungu aliondoka bila kujua. Bwana asifiwe sana. Mungu kama anaondoka, hata unapoona makanisa mengi yanateseka, kama Mungu aliondoka katika ile kanisa, hakuna kitu, pressure zinarudi. Sasa zile zile walizifukuza katikati, fire fire, zinarudi. Mimi wanauliza kila siku, kama kanisa la Mungu watu watakaa vile Mungu anataka, magonjwa itatoka wapi? Haleluya. Ndio unaona watu wengi wanakuwa na complain. Kwa nini kanisa lako halijai? Kanisa hili haliwezi kujaa. Hili ni school of ministry. Bwana asifiwe sana. Kama umekuja nikakuombea ukapona kifua kikuu. Sasa haleluya. Kama tumeombea mtu kifua kikuu na amepona, na mtu ametoka Nairobi, tutarudi kumfunga hapa? Bwana asifiwe sana. Tutabaki wale watu wa kukaribishaga watu. Mmetoka wapi? Nimetoka Kisii. Haya. Karibu. Bwana asifiwe sana. Unajua watu wengi wanapenda zile sifa. Hata ukienda kwa kanisa limejaa mpaka sio mpaka. Lakini wale watu wako na Mungu. Hawa watu wamekufa kiroho hata kama hawajazikwa chini, kwa sababu kile kitu kinasema Baali. Waliporudia Baali walifanya nini? Walikufa. Sasa watu wamekufa kiroho. Bwana asifiwe sana. Na sasa kama mtu amekufa kiroho, hasikii sauti ya Mungu. Na kama amekufa kiroho, huyu mtu ako na njaa.
Ya kukosa kusikia sauti ya Mungu. Hata mhubiri ahubiri, yeye asikii. Na ndio wale wale unaonaga kwa kila barabara. Si makosa yao. Bwana sasa. Sasa kama ulienda, kama pengine ulienda ukafanywa maombi, si ulienda ukafanywa maombi ya uliona wengine walipewa nini hata pete. Kuna mwingine alikuja piga nduru hapo na pete zake vile, si kama zilikuwa za biashara. Bwana asifiwe sana. Amepewa pete imemfanya asisikizane na boma na mamake na babake na ndugu zake. Siku ile hiyo pete ilianguka hapa, ndio alikuja kumbuka nyumbani. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema vizuri kabisa kwamba waliporudia zile bahari walikufa. Na ndipo unakuta kama mtu amekufa kiroho, hata atoke hapa aende sijui Mwatate, atoke Mwatate aende sijui Bura, atoke Bura aende Taveta, asikie aone kwa TV aende Nakuru, toke Nakuru aende azunguke Nairobi makanisa yote. Bwana asifiwe sana. Hasikii, na si makosa yake. Maana kazi yake yeye akienda hata kama ni kwa mchungaji, yeye kazi yake masikio sana natega atabirio aonekane. Sikia, hai mama, naona wewe kwa spirits, naona magari. Hey, I receive. Bele kwa pokea gari. Hata pengine nyumbani vitunguu ve bana bese. Hakuna. Bwana sasa. Unajua muujiza ambao unaotendeka, kitu cha kwanza, ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako, ukiamini ukisema nimepokea na ufalme ulio ndani, na wewe uko vipi na Mungu? Maagano yenu na Mungu mliagana vipi? Bwana asifiwe sana. Mliagana vipi na huyo Mungu? Hiyo ndio kitu ambacho kimetesa watu. Kama siku moja kuna dada moja alikuwa ametoka Voi. Hey! Mchungaji wewe bado yuko? Mimi hapa niko tena sana, tena masafa marefu. Mimi nilienda kwa kanisa lingine mchungaji. Nikaona huyo mchungaji sijui kama ako na roho. Lakini unajua si ati huyo mchungaji hana roho. Ana roho lakini hana roho pande ile. Na nipata nani dadi? Dada ako pale anaomba, anafunga na kuomba. Apostol akiwa hapa amuone pale kuna dada anaomba, kama kuna joto itampata pata. Ashindo nini, ndio mambo iko. Ndio unaonaga makanisa mengi yameanguka kama mtumishi wa Mungu hajaenda mpaka akapita 150 huko juu. Mimi nimeomba hapo mwezi mzima. Unajua ni unasema nini? Nikianza maombi saa ngapi? Nikamwambia ni saa 8. Basi nikianza maombi saa 8 mpaka saa 2. Nataka mchungaji anione niko hapa. Mimi sina bwana, nataka nione. Tena kwenda lola mbeni. Bwana sio sana. Bwana anaenda kutafuta mwingine. Si utafute wako. Bwana sio sana. Ndio sisi tunaona mambo. Si utafute wako. Kama kwanza hiyo maombi unaomba, mtu anaomba zaidi ya masaa 8. Na si ati anaomba rahisi. Ai. Si ati anaomba rahisi. Usimchukulie mchezo. Ako na rabashanda nyingi, si ati ni ya huko, ni ya kweli na anaaminisha. Alafu wewe mchungaji wewe ndio ukweli legelege. Taanza kunukiwa na marashi huko. Bwana sio sana. Kwani unafikiri ile kitu kinatesa kanisa ni nini?
Na ameaminisha, si ati rahisi hivyo. Serious. Anakuambia maombi nyinyi mnaomba, wewe unaombaga namna gani apostle? Ambia mimi na hamna jua wewe ni mtu wa maombi sana. Lakini kama mimi saa hii saa ngapi? Saa 8. Basi ukianza saa 8 hivi unamaliza saa 2 usiku.
Sasa kwa nini asimlilie Mungu ampatie wake? Anataka mtumishi wa Mungu amuone.
Nini?
Eh? Si aombe tu Mungu mwenyewe ampatie ubavu wake. Kwa nini anaomba apostoli wamuone ama mtumishi wa Mungu amuone?
Anataka yule yako na kipawa.
Aombe kutoka kwa Mungu.
Bwana sio sana.
Amen.
Watu wanataka kipawa, watu wanataka upako. Unanipata sasa? Na ndio unakuta makanisa saa hii yameteseka. Ile leo nilikuwa nawaambia nyinyi, wadada wako hapa, dada wa kina dada wa hekima. Kanisa imejaa mpaka huko nje, mpaka huko. Lakini ukiingia ndani magonjwa yale yako huko haiishi. Maana bali tayari merudi. Hebu endelea hapo chini. Uone vile watu wanateseka. Nafanya kuu.
Lakini mimi ni Bwana Mungu wako tangu nchi ya Misri, wala hutamjua Mungu mwingine ila mimi, wala zaidi ya mimi hakuna mwokozi. Mimi nalikujua katika jangwa, katika nchi yenye kiu nyingi.
Hapo wakati ulikuwa na shida, Bwana alikujua. Kwa hivyo kama umeokoka ukiwa kutoka kwa tabu, ujue Bwana alikujua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana anaokoa mtu vile alivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mahali ulikuwa na shida, Bwana alikujua.
Kabisa.
Siku moja nilikuwa nazungumza na nyinyi hapa. Kawaambia kama watu hawatamwamini Mungu ama kama watu hawatamuona Mungu, hawatamuona Mungu tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana waliuliza hawa watu kifika miaka fulani makaburi yanakuwa, na tunajua tumefungia miaka 30. Na wanasema wazi, hapana ati kitu cha kuficha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanalenga kama ni mwanamume anazaa watoto, kishafika kama 5 6, mwanamume anaondolewa. Bwana asifiwe sana. Na tena wanasema njama vizuri, tena wanasema ukweli. Ai, wafa yumo mwisho kuno mwisho. Ai. Kwani wa mwisho bado. Ai, wakubesera mwaka ucha firimbi yakao. Sasa kwa sababu watu walikuwa hawajui, sisi tulikuwa watoto hatujui. Tulikuwa wadogo hatujui. Walikuwa umefika mwaka hiyo ilifika mwezi kama mwezi wa nane, mwezi wa nane. Mwezi wa nane. Mwezi wa nane ndio wanaume wanakufa. Wanawake wanakufaga Disemba. Ai nini mimi nawafundisha mapema sababu muyaelewe. Tunapoingia katika anga ya kuvunja hizi mabali zilizorudishwa si kitu rahisi. Na iko hivyo hivyo, na ikifika mwezi wa 6 wamepanga geji. Ikifika mwezi wa 6 ni wanaume kukatana na wanawake. Na vikalekana wote basi. Kuna ile madhabahu wanachinjia, sio wanafikia wanafanya namna gani? Mama ndio vyombo ndio hiyo. Na basi. Haya, sivyo sasa hiyo nafikiri pengine ni boma hiyo hiyo. Kufikia mwezi wa 8 yule mzee anaondolewa. Sasa kama nikurudi atarudi kwa watoto yule mama. Unanipata sasa? Na akisharudi kwa watoto atahesabu hiyo mwezi kufika mwezi kidogo, mwezi wa Disemba. Amen. Sasa wale watoto wanabaki katika ile ukoo. Ndio sasa wachezewe vile wanataka. Wataanza sasa. Ukisoma shule unakuwaga wangapi? Mimi na hesabu nafanyaga vizuri. Oh. Mimi nakuwaga wa kwanza ama wa pili. Kama amenisukuma sana ni watatu. Basi.
Sasa patie hivi vitabu zako ni vizuri sana. Hata nani na yeye anataka akue kama wewe. Oh. Utapatiwa nini? Sasa huwezi jua ni kitu gani kimefanywa. Sasa siku ile kutakuwa na nini, kama kutakuwa na shida, hapo ndo wanakusanyika. Bwana, washuie fani. Haina shuie fa mwana wa mwana. Na owe hata kalamu hivi hili. Bwana asifiwe sana. Sasa zile kalamu na zile vitabu hata mzitafute miaka naenda rudi hamtazipata. Siku ile kutakuwa na matanga zitazikwa kwa makaburi. Hani mimi nawaambia mambo yale ambayo yanaendelea katika ulimwengu. Siku moja nilikuwa nawafundisha hapo. Kwambia wale watu si watu rahisi. Ndio Biblia inasema nilikujua kutoka huko Misri, na hakuna Mungu mwingine wa kuweza kuabudiwa tena, bali waabudu Mungu wa kweli. Na wakati utakaposimama, Biblia inasema kwamba wale wa nyumbani ndio wenyewe. Ama utafikiri mtu atatoka Ukambani huko aje kukupiga vita? Bwana asifiwe sana. Ubaya utaanza pale pale nyumbani. Yesu akasema mimi sikuleta amani, nilileta upanga, kukosanisha mtu na ndugu, mtu na mama, mama na baba, mtu na mama mkwe, mama na mavia na nini. Kwa sababu Yesu, ukishakubali mambo ya Yesu, watu wengi watakuhama. Kama unataka kupendwa, pendwa sana. Lakini kuna kupendwa kwa hasara. Haleluya.
Amen.
Sasa hapa Biblia inasema vizuri kwamba lazima wewe usimame na miguu yako. Hapa katika wokovu na katika habari ya kwenda mbinguni ama habari ya kuvunja madhabahu, hakuna mtu ataweza kukuvunjia madhabahu. Ni wewe mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu atakayeweza kukomboa boma yako, si apostle. Mimi wanaeleza nyinyi, hata mimi nang'ang'ana. Siku moja tulikuwa tunaomba hapa, vana vifunikirwe hivi, mimi sijui. Nasikia kijana wangu ako na watoto, sijawaona hata siku moja. Nasikia tu kupigiwa simu, babu soma bela mchali. Na si kwamba wako Tanzania, watoka pamoja. Hata saa ingine nikipita namna wanadungana kucha namna hii. Mimi mwaelewa mambo ya madhabahu si rahisi. Bwana sasa. Lakini wakati Mungu alisema wanarudi, tulipovunja madhabahu hapo, walikuja wenyewe. Tumekuja. Soma. Babu. Kwani hatukujui? Tunakujua. Tunakuonaga kwa mtandao, tunakujua. Sasa tunakujua vizuri kabisa. Kama siku moja nilienda Nairobi, mwingine ananiangalia mguu, anaangalia mamake. Sema, huyu ndio babu yetu. Huyu ndio babu yangu basi. Hata mguu yake inafanana na mamangu. Huyu ndio mwenyewe. Bwana sasa, kama hakuna maombi na hakuna madhabahu kuvunjika, wewe utakuwa ukisikiaga tu fulani amepita hapa. Wapi sandro kwa? Ha? Na kama kuna kizingiti utamwona. Haleluya.
Amen.
Na sasa wale ambao waliotutesa, ndio nataka uelewe, wale waliotutesa kutoka Misri walijua tuko na nyota, walijua tuko na baraka, walijua tuko na wokovu, walijua tuko na uwezo wa Mungu. Basi tena wakaenda wakaleta zile bali wakazirudisha kwa nyumba. Sasa unajua utakuwa ukikua, wewe ni Mkristo lakini bali iko kwa nyumba. Wewe ni Mkristo lakini kama madhembo iko kwa nyumba, mumanga iko kwa nyumba, seso iko kwa nyumba.
Wewe hujui. Na hiyo ndio kitu ambacho umeona kimetesa sana watu. Haleluya. Ona unaga shetani ni mjinga. Mimi wa saa yote nasema shetani ni mjinga. Tukiwa unaonaga watu hawatakagi kusikia mafundisho ya hapa. Kwa sababu wao walirudisha bali zao wakaziweka kwa nyumba na wakaziabudu na wakasema nataka hata kunukiwa na sabuni yake. Lakini tulipovunja madhabahu hapa, maana tunajua kwamba kuna bali iko inayozungumza. So aliwaachilia, yeye mwenyewe akatafuta gari kukuja mpaka takwenda kwa mother in law niende kumuomba huruma. Samehe. Nirudi. Lakini nataka nini? Nataka mtu mmoja peke yake. Haleluya.
Amen.
Mungu anataka mtu mmoja ambaye atakayewakilisha. Kwetu nilisimama mtu mmoja na nikawakilisha Mungu. Na mpaka hata wale ambao hawakujua Mungu na wale ambao wanasemaga kwamba vifo havisimamishwi, vifo vikasimama, vifo vya mapema. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mambo ya kutokotoka na mimba ikasimama. Magonjwa ambayo haijulikani ikasimama. Kunatakiwa mtu mmoja. Haleluya.
Amen.
Hakutakiwa watu wengi. Hata wakati Mungu alikuwa anataka kukomboa Israeli, alitafuta Samson, mtu mmoja tu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, wewe mwenyewe ni wewe mwenyewe ujikaze, usimame kibete. Watakupiga vita. Hai pale ni mbali, ho sijui nini, ho sijui hata ile haijagi. Kama Yesu anasema wawili watatu, mimi niko hapo. Haleluya.
Amen.
Kama Yesu alihakikisha, manake alijua watu hawatakuwa wengi. Alisema mmoja, mbili, niko hapo. Watatu, niko hapo. Pamoja na semeni neno lolote mnalotaka. Nitafanya nini? Nitafanya. Hebu endelea hapo chini.
Kwa kadri, mstari wa 6. Kwa kadri ya malisho yao, kwa kadri hiyo hiyo walishiba. Walishiba na moyo wao ukatukuka. Ndiyo sababu wamemsahau Mungu.
Haleluya, wacha tu hapo. Unaona sasa? Watu wakashiba, na watu waliposhiba wakasahau Mungu. Wakakumbuka ile bali zao ziko ndizo zinawapatia chakula. Haleluya.
Amen.
Watu walishiba, kama ni ng'ombe walifuga, walikunywa maziwa, wakasahau Mungu. Wakafikiri zile miungu zao ndizo zinaleta maziwa. Wakafikiri zile miungu zao ndizo zinazalisha ng'ombe, zinazalisha mbuzi, zinazalisha makuku. Na Mungu akasema kwamba wakanisahau. Haleluya. Siku moja nilikuwa nazungumza hapa. Kiona kuna boma moja ilikuwa na mifugo nyingi sana. Na mimi nikaenda nikaeleza yule mzee. Kamwambia wewe mzee, wewe umeokoka sana lakini kuna kitu ambacho kinatakiwa ufanye. Hayo abo sekengia aho. Aho abo. Game kusia msala benya tamo nemu goswai kanisa. Ha? Mimi siku nini sikuwaje na haraka. Haleluya. Mimi sikuwaje na haraka. Kama bali yako ndio unaona ni vizuri. Mimi si yule mhubiri atoka katika jina la Yesu. Lete moto. Hata kama umechoma na mafuta, hata kama umechoma na petroli. Unajua ile kitu iko wapi? Eh? Ile maagano iko wapi? Kwa moyo. Na ndipo unaona mahali popote vyombo vitu zilichomwa, watu wengi wamekuwa machizi. Maanake yale maagano haikutolewa. Wewe angalia tu, piga picha. Mahali popote vitu zilichimbwa na zikachomwa. Kotero sadaka ramze ribore. Wemo kotero majini. Bwana asifiwe sana. Wale ni wajanja, hawana nguvu ya Mungu, hawana hata nguvu ya huko kwa mizimu.
Wakiona majini ziko hapa anasema imetoroka, utachimbiwa, utatolewa ingine. Wanakujaga na chupa zao za maji tu. Hai ndio hii. Maana unataka uongo bali yako ifanye kazi. So hai ndio hii. Utachoma, lakini sio hiyo. Ile ile ambayo ulileta huko Giriama bado iko. Na yabezidi ku. Sasa tazidi kuzaa. Mjinga ni nani? Ama mwerevu ni nani? Mjanja si wewe? Haleluya. Bwana anasema waliposhiba, Mungu anasema wakanisahau. Na ukienda katika Biblia inasema kwamba msije mkashiba sana mkanisahau, mkaja kusema ni nguvu yenu. Na hapo ndio unaona mwanadamu alienda na akapotea. Hebu sema, enda hapo chini.
Basi nimekuwa kama simba kwao, kama chui nitavizia njiani. Nitakutana nao kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake, nami nitararua nyama ya mioyo yao, na huko nitawala kama simba, huyo mnyama mkali atawararua.
Hapo, haleluya. Ndio unaona hata ukikemea mapepo katika jina la Yesu haiendi, maana ule ni mkono wa Mungu. Unapata? Ni mkono. Kama ni miungu, watu walikuwa kwa Mungu na wakarudi kwa miungu. Mungu analeta mkono wake wa kutaka wale watu watubu. Bwana asifiwe sana. Kama ni mchawi utamfanya nini? Mchawi anafunga siku 30, wewe unafunga siku 3. Utaweza kukemea mapepo ya mchawi wewe? Haleluya. Mchawi anafunga siku 30 na wewe unafunga siku 3. Na zinakuwa sindagoroka vile ndio Yesu asailinga. Kwani mtu akifunga kunywagi maji? Oh. Haleluya. Wale wanafunga siku 30 kavu, hakuna maji, hakuna chochote. Mpaka mtu anageuka anakuwa kama popo. Naona unafunga siku zako 2 hapo. Utamweza? Kama wale nilikwambia, walikuja kuniambia nilifunga siku 96 na bila kukula wala kunywa. Alafu wewe unasema tunaenda unalala. Wewe dadi utaweza huyo mtu? Dadi utaweza huyo mtu? Mtu ameenda siku 96. Ameenda katika ulimwengu gani? Kwa sababu unaweza kuona kama nini popo imepita hapa pop. Na pop. Siku atakuja kukuhadisia kwamba nilikuja nikakuta mahali fulani ulikuwa umevaa hivi na hivi. Na nilikuwa hata fulani alikuwa mnafanya hivi na hivi, hata ulikuwa umevaa hivi na hivi na hivi. Nilikuja saa fulani. Hata utaanza kusema kwani nataka nikwambie mimi nilikuja kipopo, nilikuja kakuja nikaingia kabisa nikazunguka nikaenda. Ama nilikuja nikawakuta mkikunywa chai. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unaomba siku 3. Huyu mtu ameenda karibu siku 100. Anajibadilisha, anaweza kutoka hapa kufika pale anakuwa kunguru. Haleluya. Ndio nakwambia ingia kiroho, si ati mchezo. Unapoambiwa pale ni mbali, sema hata kama itapelekwa Mwatate niko. Haleluya.
Amen.
Oh, pale ni mbali, hata kama itaenda Voi, mimi niko.
Niko.
Basi watashindwa kukusumbua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anataka mtu mmoja atakayesimama. Akisimama, unaona yule mama alikuwa anashuhudia, aliposimama, mwambie mama simama, hata kama ni mbali. Yeye anakujaga na miguu kutoka Tira. Hakuna kwa kwenda hao, haya hata na naenda kwa Bwana.
Fika saa 2 mama iko hapo. Sasa hii Mungu tulipovunja madhabahu kwa bwana wajukuu wake hapo. Na wanakuja pale, ndio kuna Mungu. Pale kuna madhabahu yanayonena amani, yanayonena ukweli, yanayonena ukombozi katika maisha ya watu. Sasa watu hawataki hivyo. Wanataka siasa, wanataka sarakasi. No. Sasa Mungu, hebu endelea hapo chini tuone.
Mstari wa 9. Haya ndiyo maangamizo yako, e Israeli, ya kuwa wewe u kinyume changu mimi, kinyume cha msaada wako. Yuko wapi sasa mfalme wako apate kukuokoa katika miji yako yote?
Hapo sasa, haleluya.
Amen.
Bwana anauliza yule mkuu wa bali zako, mkuu wa seso zako na mbengera wako hao sema kira. Kama nilikujua na nikakuokoa, kama nilikujua na nikakubariki, na kama nilikujua nikakuponya, kwa nini ulirudisha miungu ya babu zako ukaweka tena kwa nyumba? Ukaanza kusema hizo ndizo zitakuponya. Sasa le ola leka rikupo isile rendo. Wacha hiyo mimanga ikuponye na haitakuponya. Haleluya. Wacha hiyo mbenge unasema ati inasimamia waizi, ikusimamie na haitakuponya. Haleluya. Na ndipo unakuta saa hii mwanadamu anateseka kwa sababu hataki neno la Mungu, na huwezi kufunguka kama hujapata neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, na neno lilikuwa kwa Mungu, na hakuna chochote kingefanyika kama hakuna neno. Haleluya.
Amen.
Mpaka neno lisemwe ndio kitu ifanyike. Sasa watu saa hii wamebadilisha kanisa la Mungu, kazi yao ni kutabiri tu mchana mzima. Hey, nimeona umechukuliwa nyota. Oh, nimeona sijui nini. Oh, nimeona umeletwa gari. Oh, mchana kutwa hakuna hata neno. Kuna kitu hapo. Bwana Yesu. Watu wa Mungu wanatakiwa wakuwe macho sahihi kiroho. Siku hizi ni za mwisho. Kama utaingiwa na njaa ya kutafuta kwa barabara, na kama bado uko na hiyo njaa, utubu, wachana na hizo. Kama utubu bado utasumbuliwa na hiyo njaa. Maana hata uingie katika kanisa lenye nguvu ya Mungu, utasema hapo hakuna Mungu. Haleluya. Kwani tumeona wangapi wakikuja hapa? Tu anakuja hapa hata kupanda hapa anashindwa. Akishapona ni basi. Haina, nimeonyeshwa nikipita na barabara. Ndio nilienda kumaliziwa nini, nikaenda kuonyeshwa unabii wangu. Na alifika tu namna hii. Akanitabiria vile nilitabiriwa huko Kinyesha mvua. Sasa wewe, maana wanadanganyanaga kwamba uende kwa manabii wawili watatu ati ndio unabii ufanye nini? Atutimie. Nani aliyekudanganya? Wewe utakuwa ukitangatanga kwa barabara bila pasta. Hakuna pasta kukuombea, ni pasta kukuomba pesa. Halo. Pole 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 sana dada. Wamekuvamia. Hivi niko kwa mlima dada. Na bado naziona hizi, nilipanda tu kwa ajili yako. Mama wamekuzingira. Sungetuma hapo 1000, siku nitashuka nikimaliza siku 5. Tuma haraka. Sasa koli imekauka. Ai, ngojea basi. Nenda niweke simu haina pesa. Hao ndio wanataka. Lakini yule atakayekuja akuketisha akufundishe neno la Mungu, Mungu anataka hivi, Mungu anataka hivi, Mungu anataka, hawataki. Kazi ni kwa barabara. Paka za waganga simu kiingia kwa hizo wadada na wandugu. Simu za waganga ndio tuko kindo nyande simu nyingi zao. Ele nani?
Dasigani tawaje sindu bwana. Sasa tamada dasigani. Ataipiga. Apige tena na ingine na simu ingine. Akakani waja wako nini lini? Pala mwenzangu nani? Wewe mama, wewe unachenga chenga. Wewe utaanza kuvimba miguu kama utarudisha hiyo dawa yangu. Kama ulienda kwa uloko urudishe dawa. Sasa wanajua kama ulienda kwa mloko ulifanya nini? Sasa kama dawa ulitupa utarudisha nini? Ama uliweko ulipewa irizi. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa watu lazima ukitoka utoke kabisa. Na hizi bali unaona watu walirudisha bali. Sasa hizi bali ufanye nini? Uziondoke. Ndio akipiga picha hakuoni na bali yoyote kwa nyumba. Kwani unafikiri unapiga simu bure? Anajua. Maana kutoka walienda siku ile ulienda kwa waganga, mlipoketi mlipoondoka, walikuja wakafagia miguu, wakaweka wakaenda wakaichana kwa kinu. Wasinisahau. Wakinisahau miguu iume. Ani ndio unaonaga watu wote walioenda kwa waganga wao wanaumwa na visigino hapa hivi. Sasa kwa mganga uruki. Watu wote walienda kwa waganga. Pale pale walienda wakaketishwa. Walipoondoka tu mlikuwa nafikiri ati ndaa. Wanachukua ile mchanga inaenda inawekwa kwa kinu. Sasa nasema nini mama Kilika, ulikuwa huko? Ulikuwa huko eh? Eh? Watu wale walioenda huko kama hakuna deliverance nzuri hii hapa, ama wacha nitoe nini ndio muone hapa hapa kimbi hapa eh? Hey. Paka maana no. Nini mami?
Na basi si kuna wale, kwa mfano, madawa yametewa kwa njia. Sasa we ukiwa wa kwanza kuvuka hiyo dawa, unaanza kusikia ni kama mashindano yanadunga kutoka chini. Alafu ukisikia hivyo unaweza kaa chini uoshe mguu kabisa, uchukue shindano, unatafuta huo mwiba upate. Na uchaienda kwa mganga.
Sasa ile iko hivi. Ukishaenda kwa mganga, so anachukua mchanga, so anaenda wanaweka kwa kinu ama kwa nyungu, wanaitwanga twanga na wanarudi wanaiwekelea mawe. Sasa haitakuwa na shida. Kwa njia panda wakiweka madawa na wasikutaje jina, wametaja la mwingine. Ukipita kwa sababu kuna connection za huko kwa nyungu, hiyo kitu itakukamata. Na wewe huko huko. Endelea hapo jina ni dadi.
Na hawa waamuzi wako uliowanena hivi, nipe mfalme na wakuu. Nimekupa mfalme katika hasira yangu, nikamuondoa katika ghadhabu yangu. Uovu wa Efraim umefungwa kwa kukazwa, dhambi yake imewekwa akiba.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa wale watu waliokuwa na mateso hayo na hata wakaenda kwa makanisa, lakini hawakutoboa siri na hawakusikia neno la Mungu, ama Mungu hawakuwahurumia akashuka na akazungumza mambo yao. Hawa watu wamewekwa akiba, tena shida zao zimekazwa kamba. Ama Biblia kunasemaje? Eh? Eh?
Umekaza.
Eh? Umekazwa. Hata ukijaribu kwenda mbele hakuna. Hata ukijaribu kupiga kelele hakuna. Umekazwa kwa sauti, umekazwa kwa maisha, umekazwa kila kitu. Sema dadi.
Wamakati. Takumona kwa kande. Ame Biblia yako inasemaje? Hebu ruburia hicho kifungu cha 11.
Nimekupa mfalme katika hasira yangu, nikamuondoa katika ghadhabu yangu. Uovu wa Efraim umefungwa kwa kukazwa dhambi. Uovu wa Efraim umefungwa kwa kukazwa. Dhambi yake imewekwa akiba.
Basi Bwana asifiwe sana. Ati imekazwa, alafu tena dhambi yake ikawekwa akiba. Sasa uniangalie kama kuna kitu kimewekwa akiba, utatoboa kama utatoka katika ukombozi. Na ndiposa nataka niwaeleze muelewe kwamba wakati unaona watu wanateseka, hakuna kitu kinaweza kikatesa mtu kama hakiko mbali. Kinachomtesa mtu kiko katika maisha yake. Tusikize na basabia ngati. Haleluya. Tusiangalie warogi huko. Yesu akasema utapokea ufalme. Ufalme wa Mungu utakapokuja kwako, haya mengine baadaye.
Baadaye.
Kama wachawi waliroga wakaenda na manyumba, wakaenda na magari, wakaenda na watoto, wakaenda na kila kitu, wakaenda na hata na akili, utakapopata ufalme, haleluya, zile vitu zote zinakutafuta. Haleluya. Sijui kama unanipata. Kama ufalme utakuwa kwako, wale walienda na vitu zako, wewe ni mradi usimame kwa Mungu na usichoke na usisikize mambo ya watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu wakati walimpima, wakapima, wakaona huyu mtu ako na ufalme wa Mungu ndani katika ukoo wetu. Hata wakati nilipo sema ai yako kusema wewe mdada kwa Mkikuyu, sinde tukunde ba Kikuyu bangia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tawona nimeoa Mkikuyu wapi? Nechunu mfa machofi wa mzabone nisa. Haya tata kwenda kwake kwa nikalia tu. Hata kwenda kwake kwa fanana na Wakikuyu. Kwani Wakikuyu anatembeaga vipi jamani? Halo. Yaani mpendo, ukiwa katika ufalme wa Mungu watu watachanganyikiwa na maisha yako, hawatakuelewa. Punimenta, puniva, selmina ntapinova, clever antaminiya, watakuona na hawatakuelewa.
Ndio.
Jamani, si nimeoa hapa chini hata bwana kwa kalia hata muda mbona bena sabaki kule tayari mbona sababu mwari wewe bana. Bwana sasa. Hapana, mwabadikalia sana. Na si hata wajui, wao ndio walienda hupe. Lakini tena wananigeuka kwamba sijaoa Mtaita, nimeoa Mkikuyu. Kwana mizimu hizo mizimu za kwetu hazitaki Mkikuyu. Bwana asifiwe sana. Na akafuatwa akaambiwa, wewe kijana yetu ni mwenda wazimu, hutasikizana naye kwa dimani anaobana. Huyu kijana ukana na Yesu kwa sababu lema. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu wanaangalia kuna kitu cha Mungu ndani. Sasa mpendwa, ukionekana na kitu cha Mungu, puniita la mind, nuru ya Mungu ikiwa ndani ya mwanadamu, hakuna dagoni ambazo zitakubaliana na hiyo kitu. Na kama unachukiwa katika ukoo wenu, simama na Mungu.
Amen.
Haleluya. Simama na Mungu.
Amen.
Mungu aweze kuonekana. Mungu anapigania watu wake.
Amen.
Endelea hapo chini.
Utungu Wa mwanamke mwenye mimba utampata, yeye ni mwana asiye na akili. Maana wakati umewadia ambapo haimpasi kukawia mahali wapenyapo watoto. Nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Ajapokuwa yeye ni mwenye kuzaa sana kati ya ndugu zake, upepo wa mashariki utakuja, hivyo pumzi ya Bwana itokayo upande wa nyikani, na kijito chake cha maji kitakauka.
Hapo Bwana asifiwe sana. Hapo nasema hivi, nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, kuwapi kuharibu kwako? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waliofanya mipango ya kukutesa, Bwana anauliza yale waliopanga yako wapi? Haleluya.
Amen.
Ile shida waliokupangia iko wapi? Yesu ameshinda. Haleluya.
Amen.
Ile nguvu waliokuwa wamesimama nayo ya kikaburi iko wapi? Bwana ameshinda.
Amen.
Ndio ujue kwamba huyu Bwana anakujua na anakuelewa.
Amen.
Na ndio ujue kwamba Mungu anakujua vizuri sana. Sasa kwenda kae na woga. Kama unaenda unakuwa muoga, Mungu hapendi waoga. Kaa ngangari. Wachana na siasa za watu. Kubali Mungu anayefanya kazi. Kubali Mungu anayeokoa. Kubali Mungu anayeponya. Kubali Mungu anayekuja. Kubali Mungu aliyeko anayetenda miujiza.
Amen.
Wacha wakusanyike, wacha watoe sadaka, wacha wafanye nini, wacha wakunywa mapombe, wacha wavute sigara, wacha wakule miraa, wacha wafanye njama zao. Lakini wewe simama na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe simama na Mungu. Ukishasimama na Mungu hakuna kitu ambacho kitatokea. Mungu atatupigania.
Hapo hapo Apostle, niko na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi kusema ukweli, vile mtumishi wa Mungu anavyonena, mimi nilipoingia katika kanisa hili na yale ambayo nilikuwa nayo ni mengi tu. Hata kuna kijana wangu alikuwa ameoa mwaka juzi, baada ya kuoa miezi 4 akawa kuchanganyikiwa. Lakini nilipokuwa ninaendelea kuja hapa, nilianza kuja hapa tangu kitambo, hata alipokuwa akioa nilikuwa niko hapa. Mtumishi wa Mungu nikija hapa ninalia nikimuelezea kijana amechanganyikiwa alipooa na hiyo miezi 4, nitafanya nini? Mtumishi wa Mungu akanipatia mawaidha, akaniambia simama. Mtumishi wa Mungu huyu pamoja na mke wake walinifundisha na wakaniambia usimame na usichanganyikiwe wala usiende kwa mahali pengine. Nilisimama na huyo Mungu mpaka kijana akachanganyikiwa. Yeye ni mtu ambaye wanafanya pale bucha Wundanyi, akachanganyikiwa hata na kazi yenyewe akawacha. Niliposimama na huyu Mungu, sasa hivi kijana amekuwa vizuri. Huu ni mwezi ujao watamaliza miaka 2 na mke wake amepona, hata Apostle Riga ameregeshwa kazini. Ni huyu Mungu ambaye tumesimama naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana atubariki sana.
Amen.
Mungu huyu ninayemwamini, na Mungu mimi wanaambia watu, kama watu wataamini neno la Mungu hakuna matatizo. Siku moja hata hiyo mambo nilienda kukumbushwa na mjomba. Nimeenda Kisumu. Kisumu mimi nimeingia hadi nimeingia kwa inaitwaje? Lodging, ndio nimeenda kalala. Na nimeingia na viatu kabisa na nimefunga tena nikafunga sijatoka. Lakini kuamka asubuhi nimeoga, nimejitayarisha nataka kutoka. Yeye nenda zikana shaducheka chimwe. Haleluya. Ndio mimi niwaeleze yule Mungu niliyomwamini sio Mungu rahisi. Hata hiyo mimi nilikuwa nimesahau. Lakini juzi juzi ndio mjomba ananiambia, oh, najua watatuweza yeye. Sisi ananiitaka Ben Mwamburi. Sisi Ben Mwamburi, sisi ni watu wa Mungu.
Haturobwagi. Kwanza wajinga sana walikufuata wakaenda wakaleta kiatu. Hiyo kiatu niliona walituma nini? Kisumu. Bwana asifiwe sana. Kisumu. Tena hizo viatu ni zile wakati ule, unajua dadi zile za kwanza, safari boot. Zile za kwanza. Mtu ukimwona amenunua hizo safari boot, huyo mtu umeheshimu. Ikafuatwa mpaka Kisumu. Sijui kama walituma popo, mimi sijui. Kuamka asubuhi ni moja. Ndio unaonaga mimi nakaga ngangari na kuvunja madhabahu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hata wakituma sisimizi, watume mapopo, watume nini, wakituma hapa nairudisha. Na backfire wao hata mpaka wanachoka, hata watumaji.
Amen.
Hawawezi, maana wakituma ni hasara. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe na kuomba na kusihi, simama katika Bwana. Bwana awabariki. Kwenu kuna madhabahu yaliyoletwa, Bwana akaweze kuyamaliza nguvu. Asante kwa ajili ya upendo wako mkuu, fadhili zako za ajabu, rehema zako na ukuu wako. Asante kwa sababu ya upendo ulionao kwa ajili ya siku ya leo. Asante katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru Baba yangu kwa ajili ya siku hii. Nenda nasi, tembea nasi Baba. Tunatubu hata kwa ajili ya wazee wetu walienda na wakarudisha vitu kwa maboma na wameenda hivyo. Mungu wa mbinguni ukatusaidie kuelewa na vunja kila ngome na kila miinuko ambayo Baba iko katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Na haribu kila mawasiliano ya kutoka kuzimu, hivyo Mungu ukaonekane na ukatawale katika maisha yetu. Naomba kwa ajili ya wale mahospitalini, wale walio katika magereza, Bwana ukawakumbuke. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda maajabu. Wacha Baba ukadhihirishe ahadi zako katika maisha ya watu wako. Kutana na yule mama, kutana na yule mzee. Mengi Baba tumeshuhudiwa kwamba umetenda, hata wale waliokuwa hawako kazini, Baba umewarudisha kazini. Baba wameona mkono wako na ndio Bwana wanainama mbele zako asubuhi ya leo. Asante Mtakatifu, onekana kila maisha yao, tenda miujiza katika roho zao, onekana katika mashule yetu, onekana katika maisha yetu, e Mfalme, hata kazini, kila vipingamizi na kila magonjwa ambayo yanayotawala katika anga zetu, Baba ukayaondoe katika jina la Yesu. Mahali popote waganga wamesimama, waganga wamenena mambo ya kurudisha watu nyuma, Baba, maagano yao, miungu zao na dhabihu zao katika jina la Yesu Kristo. Baba, nawachilia moto wa Mungu kila mikutano yao ya giza, kila mbuzi zao walizochinja, kila kondoo walizochinja, kila ng'ombe walizochinja, damu walizochanjiana wakakula mitero, na waachilia moto wa Mungu katika jina la Yesu. Baba wa rehema, ukaponya watu wako. Asante kwa ajili ya siku hii, tunakupatia heshima na utukufu katika jina la Yesu tunaomba.